Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Tanzania kupanua wigo wa mkongo wake wa mawasiliano hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa sasa hivi jambo la msingi ni Kongo tayari wameonyesha nia ya kushirikiana na sisi.
Na Mali yatangaza kujilinda dhidi ya Ufaransa. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, muhimu tutumie ujumbe mfupi tu katika ukurasa wetu wa Facebook na ule wa Instagram. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kwamba hali ya usalama ya hali ya kivita katika jimbo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray inazidi kuwa mbaya na idadi ya raia wanaouawa inaongezeka. Jana jeshi la Ethiopia lilitangaza kuinyakua miji mitatu kwenye jimbo hilo. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Serikali ya Ethiopia ilitoa taarifa jana ikisema jeshi lake la ulinzi limechukua udhibiti wa miji ya Shire, Alamata na Korem bila ya makabiliano katika maeneo hayo ya mijini. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitoa mito ya vita kusitishwa katika jimbo hilo la Tigray tangu ziliposhindwa juhudi za Umoja wa Afrika mwanzoni mwa mwezi huu za kuzileta pamoja pande zinazohasimiana kwenye meza mazungumzo. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa kupitia msemaji wake Ravina Shamdasani inasema hali ni mbaya na raia wanaendelea kuuawa.
The latest alarming airstrikes on the Tigray region risk seriously exacerbating
Hali ya hivi sasa ya mashambulizi ya anga ya kushtua katika jimbo la Tigray inahatarisha sana kuongezeka kwa athari za vita dhidi ya raia.
the already devastating impact of hostilities on civilians.
Kinachotokea hivi sasa katika jimbo hilo la Tigray ni mapigano mapya katika mgogoro wa vita vya miaka miwili vinavyoendeshwa na vikosi vya serikali ya Ethiopia na washirika wao dhidi ya wapiganaji wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF. Kabla ya tangazo la serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kutolewa kuhusu kudhibitiwa kwa miji hiyo mitatu, kamandi kuu ya Tigray ilitangaza kwamba mji wa kimkakati wa Shire na maeneo mengine yameangukia mikononi mwa vikosi vya uvamizi. Aidha, katika ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na haki za binadamu, akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na hali ya Tigray, msemaji wa ofisi hiyo Ravina Shamdasani alisema tangu Agosti 31 wamepokea ripoti kadhaa za kuuawa raia na uharibifu wa mali za raia kufuatia mashambulizi ya anga pamoja na mashambulizi ya makombora katika jimbo la Tigray. Na kutokana na hali ya mawasiliano kuwa mbaya, ni vigumu sana kuthibitisha kuhusu ripoti hizo, ingawa ni wazi kwamba idadi ya raia waliouawa imekuwa ikiongezeka. Shamdasani amekosoa mashambulizi yanayowalenga raia kwa kuweka wazi kwamba haikubaliki katika sheria ya kimataifa.
Under international law, indiscriminate attacks or attacks deliberately targeting civilians or civilian objects amount to war crimes.
Chini ya sheria ya kimataifa, mashambulizi ya kiholela yasiyoweka mipaka au mashambulizi yanayowalenga kwa makusudi raia au maeneo ya raia ni jambo linaloweza kuwa uhalifu wa kivita.
Amount to war crimes.
Mapigano mapya kati ya vikosi vya serikali na TPLF yalianza tangu mwishoni mwa Agosti, wakati pande zote mbili kila mmoja akimtupia mwenzake lawama ya kuwa chanzo cha kuvunja makubaliano ya miezi mitano ya kusitisha vita, makubaliano ambayo yalitoa fursa ya kupelekwa kwa msaada wa kibinadamu katika jimbo la Tigray na alau kidogo kutoa matumaini.
Ni ripoti yake Saumu Mwasimba na hali ya mambo huko Ethiopia. Serikali ya Tanzania imesema iko tayari kupanua wigo wa mkongo wa mawasiliano hadi katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia eneo la Ziwa Tanganyika. Hayo yameelezwa kwenye kongamano la siku mbili la kibiashara lililofanyika mjini Lubumbashi. Kutoka huko nchini Kongo nimezungumza na msemaji wa Wizara ya Habari na Teknolojia Innocent Mungi, na kwanza nitaka kujua utekelezaji wa hatua hiyo kama umeanza.
Tayari mkongo umefika Lake Tanganyika. Kwa hiyo ni kiasi cha kuulaza kwenye ziwa uweze kutokea upande wa mashariki wa Kongo, ambako wao ni karibu zaidi kuliko kuleta mkongo kutoka Pacific, kule ile bahari ya Pacific iweze kufika katika eneo mfano kama huku Lubumbashi na eneo la mashariki lote. Kama unavyofahamu, sisi Tanzania tumejipanga, tuna zaidi ya kilomita 14,000. Kwa hiyo na wenzetu tunataka na wenyewe waweze kufikia kupata hasa hii internet ya kasi kupitia mkongo wa taifa.
Jambo hili ni biashara, bila shaka limegharimu fedha kwa serikali ya Tanzania. Kunahitajika nini kutoka kwa upande wa jirani zenu Kongo kwa wakati huu?
Kwa sasa hivi jambo la msingi ni Kongo tayari wameonyesha nia ya kushirikiana na sisi, na bahati nzuri nafikiri unafahamu katika nchi zote hizi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania peke yake ndio inatengeneza ile cable, ile fiber optic cable.
Kwa hiyo tayari na mwenye kiwanda hicho yuko hapa, amezungumza na serikali ya hapa na wameonyesha nia hata ya kununua fiber kutoka kwake ili zoezi hilo liweze kukamilika katika kipindi cha miaka 2 inayokuja.
Lengo ufike wapi? Maanake katika eneo la Ziwa Tanganyika ni pafupi kutoka upande wa Tanzania kwenda Kinshasa, mji gani hasa?
Kinshasa ni mbali, na Kinshasa tayari wanapata kupitia bahari ya Pacific. Ni yako maeneo kwa mfano Kalemi ambayo ndio karibu kabisa kwenye Lake Tanganyika, lakini kuna miji mingine midogo midogo ambayo sifahamu kwa majina kwa bahati mbaya, lakini ni miji iliyoko mashariki mwa Kongo ambayo ina access na ziwa Tanganyika, na tayari survey imeshafanyika.
Sasa hivi tunavyozungumza huko Kongo, Mtanzania wa kawaida atajiuliza nchi yake inapata faida gani kwa hatua hii? Kwa mfano,
Hili ni swala la kibiashara. Hili kongamano tunalofanya ni kongamano la kuangalia fursa za kibiashara na kiuchumi katika sekta ya tehama ambayo inaweza kunufaisha nchi zetu mbili. Sisi tukiwaletea mawasiliano kwa vyovyote vile ni swala la kibiashara, lakini na jumuiya zetu hizi zina malengo ya maendeleo. Kwa maana hiyo, hili ni swala la kibiashara, lakini pia tunatimiza malengo yetu. Sisi tunatimiza malengo yetu ya kiuchumi, wao wanatimiza malengo yao ya kuwezesha jamii zao na wananchi wao kupata mawasiliano ya uhakika.
Ni Innocent Mungi, msemaji huyo wa Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia wa Tanzania.
DW tunavuma kwa kishindo.
Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Mali, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Mali Abdoulaye Diop amesema serikali ya kijeshi ya nchi hiyo itatumia haki yake ya kujilinda ikiwa Ufaransa itaendelea kudhoofisha uhuru na usalama wa taifa hilo la Afrika Magharibi. Bakari Ubena anasimulia zaidi kuhusiana na hilo.
Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Mali mjini New York, Waziri Abdoulaye Diop alirejelea madai kwamba Ufaransa ilikiuka mipaka yake ya anga na kukabidhi silaha kwa wanamgambo wa Kiislamu ambao wamekuwa wakiendesha mashambulizi kaskazini mwa Mali kwa muongo mmoja sasa. Ufaransa imekanusha shutuma hizo wakati ambapo uhusiano wake na Mali umedorora tangu mapinduzi ya Agosti mwaka 2020 na baada ya kuwaondoa askari wake waliotumwa mnamo mwaka 2013 kusaidia kupambana na uasi. Diop amesema kuna haja ya kuwa na mkutano maalum wa Baraza la Usalama ambao utatoa mwanga kuhusu ushahidi wa vitendo vya udadisi, ujasusi na uharibifu vinavyofanywa na Ufaransa. Aidha, Diop ameendelea kuwa serikali ya Mali yaweza kutumia haki yake ya kujilinda ikiwa Ufaransa itaendelea kudhoofisha uhuru na usalama wa taifa hilo, huku akisisitiza kuwa hatma ya Mali iko mikononi mwa raia wake.
Le peuple malien a décidé de prendre en main son destin. Les Maliennes et les Maliens soutiennent pleinement le gouvernement de transition dans les réformes politiques et institutionnelles en cours, dans les efforts et les actions en cours pour la sécurisation de notre territoire national, dans la protection des personnes et des biens, mais aussi dans la fourniture de services sociaux de base aux populations.
Watu wa Mali wameamua kuchukua hatima yao mikononi mwao. Wananchi wa Mali wanaiunga mkono kikamilifu serikali katika mageuzi ya kisiasa na kitaasisi, katika juhudi na hatua zinazoendelea za kulinda eneo la taifa, katika ulinzi wa watu na mali zao na katika utoaji wa huduma za msingi za kijamii.
Mwakilishi wa Ufaransa alikanusha tuhuma hizo alizotaja kuwa ni uzushi na kubaini kuwa harakati zote ambazo Ufaransa imeendesha nchini Mali zilifanyika kwa uwazi na kusema nchi yake haijawahi kukiuka mipaka yoyote ya anga. Katika mkutano huo, Diop alikanusha pia ripoti za Umoja wa Mataifa na makundi mengine kuhusu vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyofanywa na jeshi la Mali. Ripoti kadhaa ikiwa ni pamoja na tathmini ya hivi karibuni ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa inawatuhumu wanajeshi wa Mali na mamluki wa Urusi kushirikiana na serikali ya kijeshi kwa kutumia vibaya uongozi na kuwaua raia wanaoshukiwa kushirikiana na makundi ya kigaidi. Diop alitaja madai hayo kuwa hayana msingi na akaonya dhidi ya upotoshaji katika masuala ya haki za binadamu, huku akibaini kuwa kuondoka kwa mamia ya wanajeshi wa kigeni hakutasababisha ombwe la usalama.
Na gavana aliyewekwa na Urusi kuongoza jimbo la Kherson lililonyakuliwa kutoka Ukraine amesema kuwa mamlaka za jimbo hilo zimepanga kuwahamasisha watu kati ya 50,000 hadi 60,000 katika muda wa siku 6 zijazo kutokana na mashambulizi ya Ukraine kujaribu kuyakomboa maeneo yake. Daniel Gakuba anaeleza zaidi katika ripoti ifuatayo.
Gavana huyo Vladimir Saldo akizungumza kupitia jukwaa la mtandaoni la Soloviev Live Amesema watu hao watahamishiwa kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnipro ili kuwaweka mahala salama na kuliruhusu jeshi kufanya operesheni zake bila vizuizi. Saldo amesema ameendesha gari katikati mwa mkoa wa Kherson asubuhi ya leo na kubaini kuwa kwa kutazama kutoka mbali hakukuwa na dalili zozote za shinikizo. Hata hivyo, ameongeza kiongozi huyo aliyeteuliwa na Urusi, alipokaribia mto aliziona boti zilizojaa watu walio tayari kuvuka mto, akisisitiza kuwa huko hali ilikuwa yenye mivutano mikubwa. Kulingana na maelezo yake, mikoa kadhaa ya Urusi imeandaliwa kuwapokea wanaohamishwa kutoka Kherson, ikitarajiwa kuwa kiasi watu 10,000 watakuwa wakisafirishwa kila siku. Mnamo siku mbili zilizopita, tayari watu 5,000 waliuhama mkoa huo wenye mapigano, amesema Saldo. Duru zinaarifu kuwa katika kipindi cha wiki chache vikosi vya Urusi jimboni Kherson vimerudishwa nyuma kilomita kati ya 20 na 30 na kubanwa kwenye ukingo wa magharibi wa mto Dnipro wenye urefu wa kilomita 2200. Huku hayo yakijiri upande wa kusini mashariki mwa Ukraine, maeneo mengine mengi ya nchi hiyo yanaendelea kukosa umeme kufuatia mashambulizi ya Urusi yaliyoilenga miundombinu ya nishati. Mfululizo wa mashambulizi ya makombora ya Urusi uliharibu mitambo ya umeme na maji katika mji wa Enerhodar ulio karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia, hayo yakiwa ni kwa mujibu wa meya wa mji huo Dmytro Orlov. Kiwanda kingine cha kufua umeme kiliharibiwa katika mji wa Kryvyi Rih na kuwaacha wakazi wa miji na vijiji jirani katika giza. Wimbi hili la hivi karibuni la mashambulizi ya makombora na videge vidogo vinavyoharibika baada ya kupiga shabaha linachukuliwa na wachambuzi kama mbinu mpya ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuivunja ari ya raia wa Ukraine ambayo imekuwa haitetereki tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mwezi Februari. Hapo jana Rais Zelensky wa Ukraine alisema kuwa karibu theluthi moja ya vituo vyote vya nishati vya nchi yake viliharibiwa katika mashambulizi haya mapya ya Urusi yaliyoshika kasi tangu tarehe 10 Oktoba. Nchi za Magharibi zimeahidi kuipa Ukraine msaada zaidi wa mifumo ya kuilinda anga yake.
Ni taarifa yake Daniel Gakuba na hali ya mambo huko Ukraine. Msikilizaji.